Mwanangu vipi?
Alright kabisa bro.
E bana, saizi umekuja na baba, mama, watoto.
Yeah, BMW.
Hem, tuambie kwanza nini mawazo ya kuja na ngoma hii?
Ya, mawazo ni
Inaweza kuwa ngoma inazungumza, lakini pia inawezekana kukawa kuna kitu ambacho kiko nyuma yake, kwa sababu unaweza kuwa umezungumza kitu, lakini kuna sababu ambayo imefanya ngoma hii kutengenezewa.
yeah. Sababu hasa ni mzee alikuwa anampiga sana mama wakati mimi mdogo. Kwa hiyo idea nilikuwa nayo siku nyingi toka nimekuwa rasmi kwenye mziki. Nikaona nimekaa nayo siku nyingi. Nikawa naogopa kurekodi, naogopa hata kuitoa. Lakini this time imefikia nimekuwa mtu mzima, nimeona bora ni rekodi nizungumze tu. So nilimwambia mama, mama alivyosikiliza nyimbo ananiambia mpaka mwanangu nimelia, kwa sababu mama ndo alikuwa anafanyiwa na mengi, nimezungumza naye amerudisha akili nyuma, amekumbuka, ikawa inamuuma. Na before kutoa nyimbo nilimpigia mzee, lakini sikumuelezea hivyo.
Yeah.
Nilimwambia tu mzee, natoa nyimbo, nimezungumza mzazi baba, ili watu wasije kukupigia simu nikaonekana mimi nimekukosea.
Mkatrend.
Mzee akaona akasema, ah, wewe endelea na mambo yako tu, endelea na kazi wala usijali. Yeah, kwa hiyo ilikuwa nimeexpress kutoka moyoni kiukweli. Lakini sio yote niliyozungumza yapo ambayo mama alikuwa anafanyiwa.
Yeah.
Ili story itimie na mada zitimie, mengine nimeongezea.
Yeah. Na kitu gani kikubwa ambacho unafikiri kilikaa akilini ukasema da, hii bwana inabidi ni rekodi, yani maana halisi ya kurekodi hii ngoma?
Kurekodi maana halisi ni mimi kichukua kilini kinanisumbua. Wakati mimi mdogo nakumbuka naenda chekechea, mzee alikuwa ananipeleka na gari asubuhi, alimpiga mama na stuli.
Eh.
Yeah, kwa hiyo ile situation bado ninayo, lakini toka mdogo nilikuwa na miaka 4 naweza nikakumbuka, 4 nadhani.
Yeah.
Yeah, nilikuwa na chekechea, mzee ananipeleka, sasa mzee anarudi kashapiga vyombo, kelele. Sisi kipindi kwa wadogo tunalala na dada wa kazi. Kwa hivyo vitu nikawa nakumbuka, yani saa nyingine naendelea kukua, mzee akija yuko Masanga, mimi ndo naamka naenda kumvua viatu, nini, socks, namuandalia chakula. Hataki dada wa kazi aandae chakula. Ananiambia Amani, weka hapa chakula hapa. Unaweka chakula chenye hali. Kwa hiyo sasa ile situation nimeona na kuwa nikaona hii nayo ni idea, kwa nini nisilete kwenye jamii?
Zingua.
Kwa sababu sio mimi kimenitokea peke yangu au mzee wangu, wapo wazee wengi wanafanya.
Ina miaka mingapi hii ngoma store?
Ai bwana, siku nyingi sana sasa inafika hata 20 na kitu.
Yeah.
Yes, 20 na kitu inafika. Kwa hiyo ukijumlisha na ile wakati ninayo kichwani, ukiachia kabla ya kuimba inaweza kwenda ikaenda hata 30 au 20 na kitu, tucheze humo humo.
Yani imerekodiwa, yani imerekodiwa lini?
Yeah. Akurekodiwa hamna, kurekodiwa imerekodiwa mwaka huu. Lakini hizi lyrics nilikuwa nimeandika toka niko jeshini miaka 14 na 15 imepita. Sababu hata nimerekodi, kuna rafiki yangu mmoja ni askari.
Yeah.
Alinitumia message Facebook akaniambia bwana, nakumbuka tuko depo Mafinga uko unaniimbia. Hey, nikarudisha kikumbe wakati niko Mafinga depo nilikuwa nyimbo nishaandika. Nikachati naye akaniambia ulikuwa unatuimbia chooni nyuma kule wakati tumedoji. Akasema bwana kweli long time.
Bana, hii idea sasa ni kitu gani unataka jamii ireflect kutoka kwenye ngoma yako?
Mimi nataka wajifunze wale wakubwa kama mimi na wao wanaokua, kwamba mzazi mwenzako lazima umpatie heshima. Kugombana sio njia ya kutoa heshima, au kumpiga mtu sio njia ya kumpa heshima, au kupiga kelele wakati mtoto wako yupo sometime naye
Au sio njia ya kutatua tatizo.
sio njia ya kutotoa tatizo. Au unapomfokea mkeo wakati mwanao yupo, hata mwangalie mtoto unamuona hata hajaanza kutambaa yule mchanga, anatunza kumbukumbu. Maelewa bwana. Unapomgombeza mama, kwa sababu mara nyingi mtoto yeye ndo anakuwa na mama, anaweka akili, anaona, mbona kama sio mtu mzuri huyu. Kwa hiyo mimi nataka hiyo watu wakae nayo akilini, na naamini wengi wamepitia situation kama hizi, wapo wanamuziki, kuna vitu hivyo wamepitia. Wao wanaweza kaleta na wao kwenye jamii, tukashare nyimbo zikawa nyingi, tukaleta elimu kwa wazazi na vijana. Sababu kuna wengine wanaona kumtandika mama ndo dawa, kumbe ndo unakosea, unaharibu ule mtoto ambaye yupo au unamharibu mama zaidi.
Naamini wewe una familia.
Yeah.
Wewe ni baba wa aina gani tangu umeanza kuwa na familia? Nadhani hii ni picha halisi ya Temba sasa.
Naamini ni baba bora kwa sababu familia bado niko nayo. Ningekuwa labda sio bora, familia inge separate.
Hujawahi kupiga kofi mtu?
Hapana, zaidi unapokosea kuna kuelewana.
Kwa sababu ni interview, kwa sababu hii ni interview. Inasikizwa nchi nzima.
Sasa hamna bwana. Bwana kumpiga mtu unajua ukipiga cha kwanza unajua utaendelea kupiga. Ile ni kama tabia, kama ngozi ya mwili. Utapopiga akikosea tena utaweza kukaa mwaka ukapiga ukapiga kaendelea, mwisho anaondoka. Mara nyingi huwa tunatumia busara kupitia wazazi. Kuna wale watu ambao walikusimamia kwenye harusi, nao unaweza kuwashirikisha kwa sababu mnakuwa tayari ni family. Ukishindikana hapo sasa inaonekana hapo kila mtu aende na njia yake sasa. Yeah.
Mshua hii ngoma kaisikiliza?
Aisee, sijajua kiukweli kwa sababu mshua hata smartphone basi anayo.
Umemtumia ngoma yenyewe au labda umefanya mazingira bana, yani ngoja
Lakini mshua akaridhia.
Ameridhia, naamini itamfikia.
kwa mazungumzo. Mshua kalizia kwa mazungumzo. Je, Mshua yani kuna namna yoyote umefanya hii ngoma imfikie au umemwambia bana leo naenda kwenye interview natambulisha hii ngoma?
Bana, chill sehemu isikilize.
Na nilimwambia natambulisha ngoma, lakini sikumwambia asikilize. Itamfikia tu bwana, kuna siri bwana duniani.
Itamfikia tu. Kwa hiyo Mshua aliacha kwa muda gani kumpiga mama?
Dingi na Maza wameachana toka 1989.
Mm.
Yeah, mama aliondoka.
Alichoka, unaona?
Yes, yeah.
Imenisikitisha.
Yeah, kwa hiyo mimi mwenyewe nimelelewa na anti yangu toka mwaka huu hapo 89, toka niko darasa la kwanza. Nilipomaliza chekechea tu nikaenda kulelewa na anti yangu na mzee wa mjomba wangu mzee Ngoi. Kwa hiyo maisha yakaendelea mpaka tumekuwa watu wazima sasa hivi tunajitegemea inshallah.
Kwa Mzee Ngoi ndo ile redio uliwahi kuiposti siku moja, ikiwa ilikuwa ni redio ya unaipigia tizi sana, nadhani kama nakumbuka, kama mwaka au miaka miwili imepita.
Ndo redio yake ile mzee ile. Ndo nilianza nayo ile muziki. Kipindi hiko Panasonic sio masiala.
Yeah.
Yaani ukimaliza wakati mwingine kulala ile mnaipeleka chumbani kwa anko kabisa akaifungie.
Hebu tuzungumze, umezungumza kitu kimoja kikubwa sana kwenye swala zima la mahusiano, na wewe ni msanii, lakini pia ukiangalia mahusiano kwa picha kubwa, ina maana mahusiano mengi ya wasanii yamekuwa yakiingia kwenye mtandao, yani ugomvi unaingia kwenye mtandao, inaonekana kama ni mitandao.
Kuachana mitandaoni.
Hebu jaribu kuzungumza kitu wewe ukiwepo kwenye game kitambo, lakini pia ukijaribu kulinganisha maisha ya zamani na ya sasa, na wewe ni msanii.
Kwa sababu wewe kila mtu ana maamuzi yake. Unapopeleka kwenye mitandao kwa sababu pale kuna watu wengi, unaweka kitu kinakuwa publicity. Na tena unakuwa unasoma comment zile, wengine wanakupa comment za hasira. Kwa sababu wewe ukiangalia mtandao umeweka sio kwa ajili ya kuweka familia yako, kutokana na kazi yako ya muziki. Umeelewa? Japo unaweza ukashare na masuala ya familia yako, lakini ukashare kidogo kidogo. Lakini unakuta tena msanii au mtu mwingine mke ambaye ni wa ndoa anategemea kupata naye future maisha na watoto, mara unamuona karushwa kwenye blog hii, mara kwenye blog hii, mara sasa kule kuna watu wengine kazi yao ni kukuuzi wewe tu mwanamuziki, unaona?
Yeah.
Mtu mwingine kazi yake anataka kukutoa kwenye line tu. Pale sasa ndio huwa wanapata familia za watu zinatengana, watu wanagombana bila sababu.
Ah.
Wewe leo hii una mke na watoto, bwana mke alee familia, alee watoto, unamchukua unampeleka huko kwenye event sijui wapi huko.
Mm.
Huko ndo unapokutana na maswali makali ya waandishi, maswali makali ya watu wa blogu.
Naona chana tunauliza.
Na yeye unachana mtu kwa sababu anaweza kama kukuchomekea tu bwana, anamuuliza anamchomekea wife wako bwana, mbona tumemuona jamaa jana sehemu fulani na mtu fulani, yule ni nani? Hey, na wewe unakuta shemeji ana react. Hey, hivi na hivi pale tayari washapata story.
Oh.
Na unakuta inaleta tatizo.
Kwa nini wasanii wa kizazi kipya wa siku hizi hawaelimishi jamii?
Unajua kila mtu ana njia yake. Hata sisi ukiangalia wakati mwanzoni tulivyoanza tulikuwa tunaelimisha na kuburudisha. Umeona bwana. Sasa inafikia time hata sisi wenyewe umri umeenda, huwezi tena ukapiga nyimbo video tena mtu kavaa dela afu ndani hamna kitu, mara funua hivi funua hivi. Mimi sasa hivi na mtoto mkubwa darasa 7.
Mhm.
Wako wawili huko darasa 7. Wanaangalia TV. Umeona bwana. Ni watu wazima. Kwa hiyo na sisi lazima tuende kiutu uzima kwa sababu tutengeneze maadili ambayo ni mema kwenye jamii. Kwa sababu hata mimi hao sasa hivi si walaumu sana. Si walaumu sana kwa sababu hata situation ya sisi tu tulipitia, lakini sasa wao wamepitiliza kwa sababu naona sayansi imekuwa kuliko sisi tulivyokuwepo, lakini wamepitiliza. Unaona bwana. Kwa hiyo wadogo zetu sasa hivi nao wanahitaji wajirekebishe. Unapiga ya kuelimisha na ya kufurahisha, maisha yanaendelea.
Wasanii wengi ambao tukizungumza sasa hizi wako kwenye mainstream ni zao ambalo linatokea kama Temeke hivi, na Temba kwa kiwango kikubwa kuna watu umehusika ama umefanyaje katika kuhakikisha wanapiga hatua hata katika mazungumzo.
Yes.
Haupati nafasi ya kuzungumza nao kuhusiana na lugha labda wanazoimba, au ndo utaulizwa kwani wewe Temba uliwahi kuimba nini kwenye zile ngoma, kuna ngoma fulani hivi hadi BASATA walikuna nini?
Kupata nafasi ya kuzungumza nao?
Kuambia bana lugha mnazoimba, mnaimba mambo ya chumbani lakini sio mahusiano. Lakini labda swali unahisi labda swali kama hilo linaweza likakurudia wewe, mbona uliwahi kuimba?
Yeah, inawezekana kauliza, unaweza kauliza afu kajibiwa hivyo. Lakini na wengine nao unajua wameshakuwa, wengine wameshakuwa wana situation zao na sisi tuna situation zingine. Unajua sisi wao sasa hivi ni wadogo sisi. Wao ni wadogo miaka 23, 24. Sisi sasa hivi tunaitafuta 40 something. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na njia zake. Kwa hiyo kukutana labda mkutane kwenye event, mnaweza mkaongea, mkashauriana. Kama mwenye akili anaweza akapokea.
Na mpaka elewe.
Ndio mpaka kuelewe. Unasema mwingine kuna mtu anaishi kwa kutegemea tu hii mitandao tu yani. Kwa hiyo mwambie atoke au afanye nini au mwambie asiimbe nyimbo fulani hivi na hivi. Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo Mungu kila mtu amemjalia upeo wake wa akili wa kuweza kufikiri na kujua hiki kema, hiki chema, hiki kibaya.
Unajuta kwa mambo ambayo yametokea kwenye muziki wako, labda kuna level fulani ulitamani ufike na lakini pia hukuweza kufika?
No, sijuti kwa sababu mimi sikuzaliwa nikategemea nitakuwa mwanamuziki. Hii imekuja tu kama Kama zawadi kutoka kwa Mungu ambao mimi akilini mwangu haikuwepo. Kwa hiyo sijuti. Kwanza mimi nafurahi kwa hapa nilipofikia, sababu nimeendesha maisha yangu kwa ajili ya muziki. Mimi nimeanza nilikuwa nacheza football, nimekuja basketball. Wakati nacheza basketball nilikuwa naamini basketball is a part of my life. Lakini basketball haikuweza kunitoa kama ulivyonitoa muziki. Unaona bwana. Kwa hiyo zile sikuwa na dream ya kuweza kusema naimba nije nipate awards au naimba nije niendeshe Vogue nijenge nyumba kwa ajili ya muziki. Sikufikiria hivyo kwa sababu sikuwaza kama nitakuwa hapa hata siku moja nitakuja TBC hapa nikazungumza kwenye redio ya taifa kama hivi. Ni vitu ambavyo vimekuja bless kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Siku hizi kuna usemi ambao unaenea sana mitandaoni na kuna baadhi ya watu maarufu tu wa mtandao lakini wanajiita. Yaani kama kwa mfano mimi najiita mimi chawa wa Mzee wa Mikito. Alafu najimwambafai kabisa, alafu najipublish. Unasema we chawa wa mtu fulani. Kama vile tunavyoona kwa mfano Baba Levo anasema yeye ni chawa wa msanii wake. Wewe unaiongeleaje hii tabia ya watu wanaojiita machawa wa watu fulani?
Ni njia moja wapo ya kuweza kupata kipato, kwa sababu ana benefit, lazima afanye hivyo. Angekuwa hapati chochote asingekuwa anafanya hivyo, sababu ana benefit, ametengeneza, anatengeneza akaunti yake, anatengeneza jina lake. Unaona bwana, na watu wanamfuatilia kwa sababu wapo watu wengi wanapenda vitu kama vile. Umeelewa bwana? Kimemfanya naye mwenyewe ameweza ku grow up, umeona. Kwa hiyo mimi naweza nikasema yani siwezi kusema asifanye. Unaona bwana, au nimwambie endelea kufanya, ana benefit. Aendelee, ili mradi avunji tu taratibu, umeelewa bwana, taratibu za nchi, usiweke matusi, usiende kinyume na maadili.
Unaogopa vyao eh?
Sije vikarudi.
Unaogopa vyao, atakuja uulize Temba, wewe unasemaje bwana? Kwani wewe huwezi kuwa chawa? Kuna wasanii umefanya nao kazi alafu saa hizi ni machawa.
Wewe huwezi kuwa chawa.
Sasa mimi siwezi, mimi hao unaozungumza wanaofanya hivyo vitu mimi nimewalea wenyewe, tumekuwa nao. Baba Levo alikuwa TMK, umeelewa? Ni kijana jana nilikuwa naye jana. Yes, ni kijana wetu tumemlea vizuri.
Kwa hiyo wewe huwezi kuwa chawa.
Mimi siwezi sasa nikachawa nani, labda nikawa chawa sijui, labda inawezekana, lakini huwezi jua kwa sababu ya maisha, kwa sababu wako watu matajiri wana pesa. Umeelewa bwana?
Ya, nakuelewa.
Na hata kama nikiwa chawa siwezi nikaja kuzungumza mimi ni chawa, sababu ili kana uwaridi unukie.
Kimya kimya.
Naweza kumsogelea pale top pale ukashangaa mambo yanaenda.
Temba chawa.
Lakini hapana we.
Temba chawa Masakaranga bana.
Tunaamini kwamba wasanii wa zamani walikuwa wanaimba vitu ambavyo vipo kama hivyo unasema idea yako hii ya muda mrefu sana na uliandika miaka 20 iliyopita. Vipo na tunaviona, lakini muziki wa siku hizi umekuwa kama Big G. Unasikiliza leo, kesho na kesho kutwa umeisha. Kutokana na ule muziki yani kunakuwa kuna maneno makali yanatumika ndani, hata mtoto mdogo hivi akiusikia ule wimbo anabaki naye anaimba vile vile, haelewi. Anaimba vile vile. Wewe una kitu gani cha kuambia wasanii wetu wa sasa hivi ambao wanatumia maneno makali kuimba?
Cha kwanza wanatakiwa muziki ni ubunifu. Na mimi naamini style za ubunifu wanazo. Maneno makali tu ndio yatakiwa. Unaona hapa miezi mitatu nyuma au minne tulianza kuingiliwa na chama cha masuala ya burudani, wakawa wakali, yeye umeona.
Basata.
BASATA ndio.
Na walikuwa wakali kutokana na vijana ambao walifanya ile kitu.
Ndio.
Lakini sasa BASATA wao kuna kitu walikosea. Zile sheria zilikuwepo siku nyingi. Kuna mtu amekosea mwanamuziki au wanamuziki walitokewa wasui wale. Lakini wakaichukua ile sheria kuitaka kuileta ikawa iwahukumu watu wote. No, sio sheria ile, adhabu ya wale ije kwa wanamuziki wote. Pale ndo mistake ilipofanyika. Kwa hiyo vijana mimi nawashauri, maneno makali yapungue. Sio wenyewe tulifanya, tumepunguza. Naamini hata wao ni time yao, kwa sababu unajua vijana damu inachangamka, umeelewa? Kuna mtu anahitaji, kuna kijana anafanya kosa anahitaji kusamehewa, kuna mwingine asamehewe mara ya kwanza anarudia tena, kirudia kurudia kosa si kosa, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Umeelewa?
Unafanya mziki. Mziki uliingia kwenye mziki kwa sababu ya pesa.
No. Mimi sikuingia muziki kwa ajili ya pesa. Kwa sababu wakati nakuwa sisi tulikuwa tuna challenge na vijana wenzangu. Kuna mwenzangu mmoja anaitwa Justin Beria, naye yuko kwenye masuala ya media sasa hivi. Yeye alikuwa anaamini anaweza kila kitu. Bila cheza mpira wa miguu, nikipita kwenye uwanja wa basket anambia wewe huwezi kucheza kama Jordan, kama mimi naweza nikaja hapo na nikakuzidi. Nikaja pale nikamzidi. Tukaja kwenye muziki. Yeye kipindi hiko alikuwa anampenda MC Hammer, mimi nilikuwa nampenda Michael Jackson. Tunashindana kusheki, kipindi kuna kundi letu la kusheki. Nikamwambia nikija huko na kuzidi, nikamzidi. Umeelewa bwana? Nikaja kwenye muziki kwa sababu tukatoka kusheki, tukaja tena kwenye kuimba nikamzidi. Kwa hiyo sikuwaza kufikiria kama nitakuja kuwa mwanamuziki au nitakuja kubenefit kwenye muziki. Mimi nasema hii ni blessing imetoka kwa Mungu tu.
Mchizi anaitwa Mgeni, ni nani huyu kwenye chorus?
Na mgeni, yeah, mgeni alitambulika sana kwenye ile nyimbo aliimba na Aslay ile ni Bebe.
Kwenye chorus nadhani. Yeah.
Yes, yeye ndo alitambaa pale, kuna bridge na verse. Ukiangalia wana sauti zao kama zinaendana hivi.
Yep.
Yeah, ndio yeye ameshiriki hapo kwenye nyimbo hapo.
Na ombo la tuzo na kuligawanyika hapa.
Wakati wa tuzo za BET. Hebu sema neno moja kidogo kwa dakika moja kabla hujaondoka.
Keep in touch Diamond Platnumz, usikate tamaa, never lose hope. Endelea kupambana kwa sababu wapo watu wameingia kwenye hizi tuzo ambao wako Marekani na hawakuwahi kushinda. Wameshakuwa nominees karibia 5 times na hawakuwahi kuchukua. Kwa hiyo sisi Tanzania tusishangae kwamba yeye amekosa mara ya pili sijui. Yeye aendelee tu, naamini.
Na kuna watu walihama kwenye timu wakawa wanaona kama hastahili kupata.
Yeah, ni moja tu ya maisha, unatakiwa kuwasamehe na ni wanampa challenge ile aendelee kukua na kukomaa kimziki.
Yeah.
Yeah, keep it real Platinum.
Yes, msikilizaji, moja kwa moja hivi sasa basi tunakuacha usikilize Baba Mama Watoto, afu taarifa habari itafuata baadaye kutoka TBC hapa hapa. Mimi naitwa Mzee wa Mikito, nilikuwa na Zahra Shabani. Milazo tena tukutane kesho ni 77, au sio? Kaa hapo hapo kwenye Milazo, Mheshimiwa Temba, tumemaliza.
Dracula man.
Mzee wa Mikito Nunu.